Na tukielekea katika kaunti ya Lamu, hali ya usalama katika kaunti hiyo imeimarika zaidi, huku idadi ya watu kutoka sehemu mbalimbali wakifika kushuhudia tamasha la kitamaduni. Hii ni kauli ya kaunti kamishna katika kaunti ya Lamu, Frederick Ndambuki, akiwahakikishia wenyeji usalama wa kutosha. Kazogunga na kina cha taarifa hiyo.
Katika hali zote za usafiri kutoka Lamu kwenda sehemu zingine na hata kuja Lamu, kwa magari yote kuna ule mpangilio wa msafara na escort ya polisi na ambao umesaidia sana pakubwa, na kwa hivyo hakuna wasiwasi ama uoga wowote.
Sherehe za kitamaduni katika kaunti ya Lamu zimekuwa za kufana zaidi, huku idadi ya watu waliokuja kushuhudia tamasha hilo ikiwa juu ikilinganishwa na sherehe zilizopita. Mwenyekiti wa sherehe hizo za utamaduni katika kaunti hii, Ghalib Ahmed Alwi, anasema biashara zimestawi, hali ambayo inaonekana kufufua sekta ya utalii katika kaunti ya Lamu.
Marudio ya Lamu ni kwamba mahoteli ya Lamu yapata biashara nyingi. Kabla ya culture, hoteli zilikuwa tupu, vitanda havina watu. Lakini kuanzia culture tarehe 24 wameanza kuingia wageni. Hivi ninavyokuambia, mji umejaa, mahoteli yamejaa, mikahawa ina biashara yapasuka. Ni kitu kizuri, na nafikiri baada ya culture pesa nyingi zitakuwa zimeingia kwa mikono ya watu wa Lamu.
Wafanyabiashara wadogo wadogo wanaeleza jinsi tamasha hili la utamaduni limechangia pakubwa katika kuimarisha biashara zao.
Kwa hivyo biashara sio mbaya kwa sasa, tunaona kwa saizi ni nzuri kidogo kwa sababu ya hii culture, lakini hapo mbeleni ilikuwa imelala kabisa, hakuna kitu.
Well, tayari imefanisha upande kidogo, yani ni kama kumekuwa na uhai, uchumi kidogo umefufuka, biashara zinaendelea, mauzo yako hapa na pale, wageni kidogo wamekuja, watu wanarahakika, wenye boti wanapata kumove, wenye biashara madukani, kwenye galleries, chakula kinauzwa mahoteli, wengine wamekuchukua rooms, so ni mwamko kidogo kumeamka.
Kamishna Frederick Ndambuki ameiomba serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Lamu kuzidi kushirikiana na idara za usalama.
Ile ningeweza sema kwa jumla ni kwamba zote kwa pamoja tumewajibika vizuri. National government, county government and the communities in Lamu. Masheikhs, Christians and all the communities. We have put everybody on board. And I think that partnership has been
Nasikia wivu mkubwa, nasikia uchungu wa kunikata matumbo kuona kwa nini Zanzibar ina utalii bora kushinda Lamu, na Zanzibar na Lamu ni madada, tena Lamu ni dada mkubwa kushinda Zanzibar. Tuna kila kitu ambacho Zanzibar wanacho, kama ni ufuo wa bahari wetu bora.
Idadi kubwa ya watu kutoka mataifa ya ng'ambo na hapa nchini wameonekana kumiminika katika kisiwa cha Lamu ili kushuhudia tamasha la kitamaduni lililong'oa nanga hapo jana, huku biashara zikiimarika, hali ambayo huenda ikasababisha sekta ya utalii katika kaunti ya Lamu kurejesha hadhi yake kama awali. Kazogunga, Pwani TV, habari za Mwambao katika kisiwa cha Lamu.